Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Mbeya. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Uongozi wa wafanyakazi wa hospitali ya Rufaa Kanda Mbeya Februari 6 wamezindua kampeni ya upandaji miti kwa lengo la kuunga mkono jitihada za serikali kwenye utunzaji wa mazingira, na zoezi hilo limefanyika katika kitengo cha wazazi na watoto wachanga Meta. Katika zoezi hilo wamepanda miti ya aina mbalimbali ikiwemo miti ya matunda, vivuli na mapambo, ambapo zaidi ya miti 100 imeoteshwa hospitalini hapo, wakiongozwa na mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya Rufaa Kanda Mbeya, Dr. Godlove Mbwanji.
Wahamasisha pia kwamba hapa iwe ni mfano, lakini pia katika nyumba zao, katika mazingira wanaoishi, kwanza wao wenyewe waendelee kupanda miti katika mji wetu wa Mbeya, lakini pia wahamasishe na jamii nao wazunguka kupanda miti ili tuwe na ile green city ambayo imekuwa ikitamkwa kwamba kweli ni clean city, kwa maana ya miti kila mahali, kivuli na hali ya hewa kuwa nzuri. Kwanza inapunguza magonjwa kama ya mfumo wa hewa. Unapokuwa na vumbi ni rahisi sana kupata changamoto, na lakini pia yale matunda yakipatikana yatakuwa chanzo cha virutubisho kwa ajili ya afya za wananchi wetu. Kwa hiyo nitumie fursa hii pia kuwaomba wananchi katika jiji la Mbeya, mkoa mzima, lakini nchi nzima ya Tanzania kwamba ni vizuri tupande miti kwa sababu miti ni uhai wetu. Katika miti tunapata vitu vingi na utajiri wetu mwingi tutaupata tukipanda miti kwa wingi, iwe ni katika miji, iwe katika mashamba, tuwe na miti ya kutosha na itatusaidia katika mambo mengi sana.
Tumezindua leo kampeni ya upandaji miti ya matunda na miti ya mapambo tukiwa na lengo la kukabiliana na changamoto ya hali ya hewa. Miti hii ya matunda itakuwa na faida kwa namna mbili, kwa maana itakuwa na vivuli, lakini vile vile itakuwa ni faida kama matumizi ya matunda yake yatakavyotumika.
Miti ni uhai na miti itakapokuwa itatusaidia kwa ajili ya matunda, kivuli na pia itapendezesha mandhari ya hospitali. Kwa hiyo ni zoezi zuri ambalo.
Katika uungaji mkono wa juhudi za serikali ya awamu ya sita, hasa kupitia ofisi ya makamu wa rais ambayo inahamasisha utunzaji wa mazingira ikiwa ni pamoja na upandaji wa miti kwa ajili ya kivuli, lakini pia kwa ajili ya matunda. Utunzaji wa mazingira ni jukumu letu sote sisi kwa ajili ya faida yetu sisi wenyewe, lakini kwa ajili ya faida ya kizazi kijacho.
Wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu.